Kundi moja la vijana kutoka eneo la Chesikaki, kaunti ya Bungoma, limeanzisha mchakato wa kuhamasisha vijana wenzao kuchukua vitambulisho kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Zefo Kibaba, wanasema hatua hiyo itawawezesha kuwachagua viongozi ambao watajali maslahi yao. Aidha, wametoa changamoto kwa vijana kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi, hatua wanayosema huenda itachangia nyingi ya ajenda ya vijana kuwasilisha ipasavyo.
Most of young people they are reluctant kukimbilia viti za siasa kwa sababu vijana wengi tunaamini ya kwamba ndo ukuwe kiongozi pengine unahitaji pesa, kwa sababu tumeona viongozi ambao wamechaguliwa awali ni watu ambao wamestaafu. Sasa wengi tunafikiria lazima ufanye kwa serikali ustaafu ndio ukuje usimame kiti ya uongozi. Lakini ningependa kuwarai pia, kama kuna kijana yoyote huko nje ako na uwezo ama ako na kila stakabadhi ya kuwa kiongozi kulingana na katiba ya Kenya venye inasema. Kwa mfano kiti kama cha MCA, kuna ile limit ya miaka wameweka hapo, na pia kuna limit ya masomo wameweka hapo. Kijana yoyote hata kama hana pesa, yeye ajitokeze. Sisi kama vijana tutampea support.